الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. ونشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا من المسلمين إلا رحمته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا بعيدا إلا قربته، ولا عازبا من المسلمين إلا زوجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرته. ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصل وسلم على النذير البشير سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني، kama tulivyoahidi kwamba ajalatuna tarikhiya ستنطلق اليوم ابتداء من تاريخ عمر بن الخطاب رضي الله عنه، خليفة الثانية أو خليفة الثاني لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Historia ya khalifa wa pili wa Bwana Mtume Muhammad ambaye ni Umar ibn al-Khattab. Na wakati tunapoisoma historia ya Umar tunaikumbuka kauli ya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, ambaye mwanachuoni wa ummati Muhammad. Bwana Mtume alimkamata Ibn Abbas kichwa chake akamwombea dua akasema, Allahumma faqihhu fi ddin, ewe Mola ninakuomba mfakihishe huyu kijana, mjaze ilmu katika akili yake na kifua chake kwa ajili ya dini. Waallimhu tafasira wa ta'wil, na umfundishe tafsiri na ta'wil. Kwa hiyo a'lamu nnasi bitafsir katika ummati Muhammad ni Sayyiduna Abdullah ibn Abbas. Tunaikumbuka kauli yake Abdullah ibn Abbas tunapoitaja historia ya Umar wakati aliposema, akthiru min dhikra Umar. Abdullah ibn Abbas anatuambia sisi, fanyeni wingi wa kumtaja Umar, fanyeni wingi wa kusimuliana kuhusu habari za Umar, elezeni kwa wingi historia yake Umar. Abdullah anatuamrisha, anatuambia. Kwa nini anatuamrisha hivi? Liannakum idha dhakartum Umara faqad dhakartum al-adl, kwa sababu mnapomsimulia Umar habari zake immediately mtajipata tilqaiyan, automatic mtazungumzia uadilifu.
Mtakaposema Umar kadha, Umar kadha, historia yake ilikuwa hivi, ndani yake lazima mtauzungumzia uadilifu. Tunatuambia akthiru min dhikra Umar liannakum idha dhakartum Umara faqad dhakartum al-adl. Mtakaposimulia habari za Umar, ndani yake mtausimulia uadilifu. Wa idha dhakartum al-adla faqad dhakartum Allah. Na mnaposimulia uadilifu mtajikuta ndani yake mmemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lianna Allaha huwa al-adl, kwa sababu moja katika majina ya Mwenyezi Mungu al-adl, muadilifu. Kwa hiyo tunamtaja Umar, tunataja uadilifu. Tukitaja uadilifu tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukimtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mkumbukeni Mwenyezi Mungu sana, ndani yake mtafaulu. Kwa hiyo tunasimulia habari ambayo ndani yake tutasimulia adala, ndani yake tunasimulia justice, uadilifu wa Uislamu. Bwana Umar, jina lake anaitwa Umar ibn al-Khattab. Khattab ndiye baba yake Sayyiduna Umar ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Riyah, na kutokamana na kabila la Bani Adiyin Qurashi. Umar ibn al-Khattab mama yake anaitwa Sayyida Khantama bintu Hisham. Khantama bintu Hishami ni dada yake Abu Jahal Firauni hadhihi al-umma. Sasa Mtume alikuwa akiungana na Umar katika nasaba huko katika Kaab ibn Adi, huko mwisho huko utakuta Kaab katika jina lake Umar, mmoja katika babu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Umar alikuwa related na Abu Jahal. Abu Jahal ni mjomba wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, kwa sababu Hantama bintu Harith na yule anaitwa Amru, Hantama bintu Hisham na yule anaitwa Amru ibn Hisham. Kwa hiyo Abu Jahal alikuwa mjomba tu wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, kama anavyotaja katika historia Ibn Asakir. Sayyidina Umar katika ujahilia alikuwa anaitwa balozi, kana yud'a safiran. Safir ni ambassador ambaye walikuwa wakimtumia katika mambo yao. Kuna jambo la vita anatumwa yeye, anapeleka barua. Kuna habari nyeti imetokea, anatumwa Umar, anapeleka barua. Alikuwa safir fil jahiliya. Kuna mahali kunahitajia fahari, anapelekwa yeye, ndo anafakhirisha katika makabila ya Kiarabu. Kuna mahali kuna vita, anataka kuzungumza mtu, anachaguliwa yeye mzungumzaji katika vita. Kwa hiyo walikuwa wakimtumia Umar ibn al-Khattab katika sifara ya kupeleka mambo yao katika ujahilia. Wa kana ashja'u nnas, na alikuwa ni mtu shujaa sana. Mmoja katika mabedu yanamsifu Umar anasema, kana Umar yantiqu bisayfihi qabla an yantiqa bilisani. Umar alivyokuwa alikuwa akitamka kwa upanga kabla ulimi haujasema. Hii ni alama ya kwamba huyu bwana alikuwa hatari, mkali, alikuwa mkali kupita kiasi. Kana Umar yantiqu bisayfi qabla an yantiqa bilisani, ulimi unakuwa nyuma, upanga ndo unatangulia katika usemi. Hivi ndivyo alivyokuwa Umar. Na mmoja katika watu waliokuwa wakipinga kwa vishindo vikubwa Uislamu alikuwa Umar. Kana a'da aadi, alikuwa mmoja katika maadui wakubwa wa Uislamu, alosababisha Waislamu wakatafarak katika mji wa Makka kwa ajili ya vitisho na vitimbi walivyokuwa wakiwafanyia makafiri, kwa sababu Mtume aliponadi tu, ana rasulullah, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, la ibadata lil asnam, kuanzia leo hakuna ibada ya kuabudia masanamu, hakuna kuwadhalilisha watu, watu wote katika Uislamu ni sawa. Watu wakaanza kumpiga vita.
Ajaala alalihata ilahan wahida, Muhammad anataka kufanya miungu wetu wote hawana maana, Mungu yuko mmoja tu. Wabada siraun baina shirki wa baina alislam, ikaanza sasa msaraa kati ya Uislamu na ushirikina. Wakawa watu wanapigania dini hizi mbili, hawa wanaitisha katika ushirikina wao wapate kushinda, na Mtume anawalingania watu katika Uislamu wapate kushinda. Na wakawa ndani yake wana kila aina ya mbinu. Siku moja wakamwendea Mtume wakamwambia, kwa nini hatupatani katika jambo? Taala litabud alihatana sanatan wa sanati ila ilahik linabuduhu sanatan. Tupange katika taratibu wa ibada zetu, kuna miaka miwili. Mwaka mmoja uje wewe tuabudu miungu yetu masanamu pamoja na sisi, iwe mwaka mzima wewe unakuja huku naabudia masanamu pamoja, na mwaka utakaofuata tutakuja sisi tutamwabudu huyo Mungu mmoja unayetaka, iwe tunaabudia kwa zamu, mwaka huu wetu, mwaka huo wako. Unasemaje Muhammad? Mtume akafikiria, na alikuwa hasemi Sayyiduna Muhammad mpaka aletewe wahi. Wajibu wao waambie, qul ya ayuha alkafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Kama hamutaki kuabudia Mungu mmoja, lakum dinukum, nyinyi mna malipo yenu kwa kuabudia masanamu wenu, waliya din, na mimi nina malipo yangu kwa kuabudia Mungu mmoja. Abadan, siwezi kuja huko. Waddu lau tudhinu fayudhinun, walitaka kukulainisha urudi huku uabudie masanamu. Kwa hiyo fala tuti, usiwatii abadan. Sirau hii ikawa inaendelea Waislamu, na mmoja katika wapinzani wakubwa alikuwemo ndani yake Omar. Kwa hiyo Mtume aliposema tu ana Rasulullah, watu wakaanza kupekua historia yake. Kawaida ya mtu anapodai jambo lolote au akitokea tu, watu wanaanza kuifuata historia yake. Huyu bwana anayesema hivi, background yake inasemaje? Alikuwaje mtu huyu mpaka leo amefika hapa? Mtu yoyote yule anayepata jambo kubwa, kwanza anafuatiwa historia yake. Ndio maana wanatangaza fulani ibn fulani alikuwa na wake wangapi, alisoma mpaka wapi, alikuwaje katika maisha yake. Sasa Muhammad alipodai utume baada yake yeye tu, watu walianza kuitafuta historia ya Muhammad na maswali waliokuwa wakijiuliza ndani yake, hal kana Muhammadun yashrabu al-khamra kama nashrab? Wanataka kuuliza, je, Muhammad alikuwa akinywa pombe kama tunavyokunywa? Hal kana yazni kama nafal? Je, alikuwa akizini kama tunavyofanya? Hal kana yaidu albanat kama nasna? Je, alikuwa akiwazika watoto wa kike wakiwa hai kama tunavyofanya? Wanauliza mambo yale yote wanaoyafanya wao, je, Muhammad alikuwa akiyafanya na yeye? Wakapata historia ya Muhammad ni safi, hawakupata chochote kilichokuwa kibaya, ila walichokipata ndani yake ni jina walilompa wao wenyewe, As-Sadiqul Amin, mkweli muaminifu. Hilo ndo jina la pekee walomzawadia wao wenyewe wanaoabudu masanamu. Wakasema bwana huyu atakuwa mkweli tena muaminifu kama yeye hakuna katika Jaziratul Arabia. Na mtu kama ana mali yake anataka kwenda kuihifadhi, Bankul Usa wanamwita wanachuoni wa historia, benki ya watu. Hata walikuwa wanamwasi Mungu walikuwa wanapeleka pesa zao zinawekwa na Muhammad ibn Abdullah. Ndio maana siku alipoondoka kwenda zake Madina, mtu wa mwisho kuondoka Madina alikuwa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, na alikuwa pale kwa sababu mtu wa mwisho kuondoka Maka alikuwa Ali, kwa sababu ya ujumbe alioachiwa na Mtume. Akamwambia, ya Ali, la tughadir Makkata illa ba'da adai hadhihi al-amanati ila ahliha. Ali, na kuomba usiondoke katika mji huu wa Makka. Wewe unajua wanachuo wa Makuraishi wote walikuwa mali zao ziko kwangu na amana zote nimezihifadhi. Kwa hiyo usiondoke mpaka ufikishe amana hizi, kila mmoja amana yake iko hapa. Mtume kampa majina ya watu na amana zao. Jukumu lako peleka amana hizi kwa wenyewe.
Baada ya kuzimaliza uhakikishe zote zimekwisha, ilhaq bi ahlik, sasa njoo zako Madina. Katika saa ambayo kwamba wanataka kumuua, lakini Mtume anasema maadamu wanataka kuniua na mali zao watapata wenyewe. Sio kwamba maadamu wanataka kuniua na nazitaifisha mali zao, la, wapelekee mpaka saa ya kifo ambayo inamsubiri Mtume Muhammad. Anasema hapana, amana iende kwa mwenyewe, kila mmoja achukue amana yake. Uislamu ulioje anaotufundisha Rasulullah. Ingelikuwa mimi na wewe ingekuwaje? Umepewa amana za watu, unazo mifukoni mwako. Wakati wa vita, Mungu asijalie, katika miji yetu watu wanapelekana mbio chini ya risasi kali zinazolia, na amana unazo. Utaona hapa sasa nichukue advantage, maadamu hali imekuwa mbaya, ndo nakimbia kabisa nazo hizi. Mwenyewe akija akikuuliza, wewe bwana huna imani, hukuona hali ilivyokuwa? Unaanza sasa kumuingilia wewe na mambo yalikuwa mabaya bwana. Lakini Mtume sasa, la addi al-amanata ila ahliha, peleka amana kwa wenyewe. Amana zikapelekwa kila mmoja mpaka Mtume alikamaliza, ndipo kenda zake Madina. Kwa hiyo jina la Sadiqul Amin hakupewa na Waislamu Mtume, kapewa na makafiri wenyewe waliokuwa wakiishi pamoja naye katika nchi ya Maka. Kwa hiyo kumbukumbu ya historia yake wakaifuta mpaka wakaichukua, wakaitafuta, wakaiona kwamba Sadiqul Amin ndo jina tulilompa Muhammad. Kwa hiyo aliposema tu la ilaha illa Allah, watu wakaanza kumtafuta. Siku hiyo kapanda juu ya jabal akawanadia, ya mashara Quraish, enyi mkusanyiko wa Makuraish. Wote wakasimama mbele yake wanamsikiliza msema kweli atasema nini. Hal tusaddiqunani, je, mtaniamini kwa haya nitakayoyazungumza leo? Qalu ya Muhammad ma jarrabna alayka kadhiban mundhu nuumati adfarika, lini sisi tulikuita muongo Muhammad? Lini sisi tulisema wewe unalosema kwamba hayana maana yoyote? Wewe unajua tunavyokuamini sisi. Qul, sema unachotaka kusema, si tuko nyuma yako. Unasema nini? Bwana Mtume akasema, wallahi satamutunna kama tanamun wa satub'athunna kama tastayqidun wa latujzawunna bilma'rufi ma'rufa wa bissu'i su'a fawallahi innahu lajannatun abadan au lanarun abada. Nachotaka kukuambieni siku ya leo kwamba wallahi mutakufa kama munavolala katika vitanda vyenu, na mutafufuliwa kama munavoamka katika usingizi, na mtalipwa kheri kwa kheri na shari kwa shari, na wallahi ni peponi milele au motoni milele. Mnasemaje kuhusu habari hiyo? Kasimama ami yake Abu Lahab akasema, ya Muhammad, alihadha jamaatana, umetukusanya hapa kwa ajili ya porojo hizo? Umetukusanya hapa kutuambia tutakufa kama tunavyolala? Kwa hili ndo limekufanya utukusanye hapa we Muhammad? Tabban laka, kamwambia maangamivu yako juu yako. Mwana khizaya maana yake tabban laka, upotefu kusubutikie. Tukusanya hapa kwa upuzi huo. Watu wote wakaona kama ami yake anamwambia hivyo, inaelekea hakuna ya kweli aliyoyasema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuvunjwa na mtu wake wa karibu wa nyumbani kwake. Akanyamaza Rasulullah. Alipokuwa ananyamaza, Jibril kana yajubu al-afaq, alikuwa akikata anga za dunia, anakuja anamwambia Muhammad, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata al-hatab fi jidiha hablum min masad. Sio wewe ulioangamia Muhammad, aloangamia ndo huyo alonyanyua mikono kakuuliza alihadha jamaatana. Huyo Abu Lahab tabbat yada, mikono yake yote miwili imeangamia kuonesha kwamba yeye mzima. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mali na kila alichokichuma halitomfaa chochote. Sayasla naran dhata lahab, ataingia katika moto wenye kunguruma. Wa mraatuhu, yeye na mkewe, hamalat alhatab, Mbebaji kuni mkubwa, alikuwa akibeba miba. Mkewe alikiitwa Ummu Jamil, alikuwa akibeba miba akiweka mbele ya mlango wa Mtume kama carpet vile. Wenzake wekewa makapet, red carpet, Mtume anawekewa miba katika mlango wake. Akikanyaga miba inampata, damu zinamtoka. Mtume anakaa kando, anatoa miba ile, anafagia na kwenda kuitupa jani. Siku ya pili anakuta miba kama kawaida, Mtume anaifagia, anakwenda kutupa jiani. Hiyo ikawa ndo kibarua chake kikubwa Ummu Jamil. Kila kukicha anaandaa miba katika mlango wa Mtume, alimradi amuudhi Mtume tu. Wanasema wanachuoni wa history, siku hiyo Mtume kaamka akaikosa miba, haipo mlangoni. Akawaza, na yeye ni binadamu mwanamke huyu, la'allaha maridha, pengine leo kawa mgonjwa. Bwana Mtume akaondoka kwenda kumzuru maradhi yake, akasema la'allaha maridha, pengine leo kakamatika, hakuweza kufanya kazi yake, mgonjwa, kwa sababu ni mke wa ami yake. Abu Lahab anaitwa Abdul Uzza na ni mmoja katika ndugu wa baba yake Mtume. Kwa hiyo kuna ukaribu kati ya Mtume na Abu Lahab. Kenda bwana Mtume ziara, alipofika akamwona Ummu Jamil kweli, akamuuliza umefata nini Muhammad hapa nyumbani kwetu? Akamwambia kawaida yetu sikuiona leo, imepita naona ardhi safi, miba kama kawaida hakuna, nikajua labda bin Adam umepatikana na haja na mambo, nimekuja kukuzuru, unasemaje? Unajionaje hali yake? Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio mmoja katika mabedui alitaka kusilimu, akasilimu. Kina Umar na kina Abu Bakri wakati huo walitaka kumpiga bedui huyu. Wakati alipokuwa anaomba dua nyuma ya sala ya Mtume, akaomba dua bedui yule akasema, Allahumma adkhilni aljannata ana wa Muhammad wala tudkhil ahadan siwana. Ya Rabbi, tuingize peponi na uturehemu mimi na Muhammad, usimrehemu mtu mwingine yoyote baada yetu sisi. Yani hawa walikuwa wanataka kunipiga kina Omar kina Abubakar wasiingie, manake anapendezwa na zile tabia za Mtume sallallahu alaihi, mpaka anataka rehema ya Mungu iwe kati ya yeye na Muhammad. Mtume akamwambia, ya Arabi laqad dayyaqta rahmatallahi alwasi'a, umezidhiki rehema za Mungu pana zinazokuwa zinaenea kwa kila mmoja, wewe unazitaka ziwe kwangu mimi na wewe tu, waombee na hawa wengine. Akasema Rasulullah, anataka kunipiga hawa, waombee na wao. Hulu tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndizo zilizokuwa zikiwatia watu katika Uislamu. Mtu akimwangalia Mtume tu tabia zake inasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulu, tabia zake tu basi. Siku moja kaingia bedui ndani ya mji wa Mtume, kachukua upanga kauweka katika ghamdi, akaingia akakamatwa na Umar. Umar anamuuliza, madha turidu fi madinati rasulillah wa anta mushrik, wewe ni mshirikina, unataka nini katika nyumba ya Mtume? Akamwambia, liaktula, nataka kumkata kichwa Muhammad. Umar anamwambia, wewe unasema maneno hayo mbele yangu mimi? Kamchukua akamfunga na nguzo ya msikiti peke yake. Umar kenda kamshtaki kwa Mtume, ya Rasulullah, yupo mtu kule amekuja kukua, nimeshamkamata, toa green light au toa red light tukate kichwa chake. Mtume akasema subirini, ninakuja. Sahaba kila mmoja akamzunguka kafiri yule, anataka apate yeye sharaf ya kuambiwa na Mtume kata kichwa chake wammalize. Kila mmoja ana hamu apewe amri yeye na Mtume. Mtume kavaa nguo zake akatoka nyumbani kwake akaingia mahala walipokuwa, akamwona mushrik kakusanyika, amezungukwa na sahaba kama mfano wa nyota zinavyozunguka mwezi. Wakamuuliza, Mtume kawauliza, hal a'taitumuhu ta'aman, je, huyu mnayemzunguka hapa mumempa chakula? Umar akageuka akamwangalia Mtume akamuuliza, ya Rasulullah, ayu ta'am, tumpe chakula gani huyu? Innahu jaa yuridu qatlak, kaja hapa lengo ni kukuua, tena tumpe chakula apate nguvu za kupiga upanga.
Ya Rasulullah, tumpe chakula gani huyu? Mtume akaagizia maziwa kutoka nyumbani kwake. Tena kapewa maziwa. Maziwa Mtume alikuwa akinwa, alikuwa akisema Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna minhu. Chakula chochote alikuwa kila Mtume alikiomba akisema Allahumma barik lana fima razaqtana warzuqna khairan minhu. Chakula kingine chochote alikisema Mungu tupe kilichokuwa bora kuliko hiki. Lakini maziwa alikuwa asemi bora kuliko maziwa, asema hakuna bora kuliko maziwa. Alikipenda sana maziwa Bwana Mtume. Sasa anaagizia chakula ghali nyumbani kwake kama maziwa, anasema mleteni anwe maziwa huyu. Maziwa yamekwenda kuchukuliwa, Mtume anawaambia fuku quyuda, fungueni kamba mlizomfunga. Omar akamfungua, akawa hur. Maziwa yameletwa, akaambiwa ishrab, kunywa maziwa. Yule bwana akapiga glasi ya maziwa ile yote kamaliza. Mtume akamuuliza atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, je, utashuhudia kwamba mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kanituma? Yule bwana akasema kwa jeuri, la aquluha, wala sisemi kama we ni mtume wala Mungu kama ni mmoja. Omar anamtizama, umepewa maziwa ya bure tena unaambiwa usilimu, hutaki kusilimu? Bwana Mtume wakati anamwambia vile asilimu, kajibu kwa jeuri. Wanasema Umar yakadu yatamayazu min alghaib, anakaribia kukatika katika vipande kwa hasira alizokuwa nazo. Murni bidarbi unuqi, ya Rasulullah, nipishe nimkate kishungo yake, toa amri. Umar kaambia la, mwachie. Akamwambia idhhab, nenda zako, anta hur, uko huru, nenda zako. Yule bwana kaondoka, kapiga hatua zake, baadaye akarudi nyuma, akaja mpaka mbele ya Mtume akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah, nimeamini kama wewe mtume. Mtume akamuuliza limadha lam taqulha, mbona hukuitamka shahada hiyo baada idha amartuk, wakati nilipokuamrisha? Akasema ya Rasulullah, lau aslamtu hinaha, lau ningetamka wakati ule, laqala nnasu, watu wangelisema aslamtu makhafata saif, nimesilimu kwa sababu ya kuogopa upanga, kwa sababu mbele kulikuwa kuna panga zimenizunguka. Ningesilimu pale, Uislamu wangu ungekuwa na dosari, ungekuwa na doa, watu wangesema yule kaogopa upanga ndo kasilimu. Lakini nilipoona kwamba mmeniacha hur, nikaona kwamba niko salama, faqad aslamtu ibtighaa mardatillah, nimesilimu kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tabia zako wewe Muislamu ziwe kioo cha kuwavuta makafiri, sio tabia zako wewe Muislamu ndio iwe tishio la watu kuingia katika dini. Kuna baadhi ya tabia watu wengi duniani wanaamini kama ni tabia za Kiislamu, na ni tabia chafu mno, kwa sababu wengi wao wanaozifanya Waislamu. Anaona kwamba mie nikisilimu nitaolewa, mie mwanamume nikisilimu niwe Muislamu, kuna watu watanioa katika Uislamu. Siji, kwa sababu kila akisikia mtu kaolewa Muislamu, japo wapo makafiri, lakini ataona yeye ni Uislamu tu, sababu watu wanafanyia na harusi, wanaalikana, mume anaolewa na mume mwenzake, na wanaalikwa watu, wanakwenda wanakata na halua, na kadhi sijui wanampata wapi, wanawezeshana. Kadhi na yeye pia baradhuli vile vile anafunga pua anazungumza. Sasa tabia kama hizi ndizo zinazopelekea watu wengine waone kwamba ala, hivi ndivyo watu wanavyofanya, japo hizi ni tabia ziko mbali sana na Uislamu. Uislamu umepiga vita kabisa uliwati wa aina yoyote. Mwenyezi Mungu kasema katika sura miongoni mwa sura za Qur'an, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijara min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik. Ilipokuja amri yetu tulitoa mvua ya mawe, amtarna alaihim, tukawanyeshezea watu hao hijaratan min sijili mandud, mawe Mawe yale musawamatan inda rabbi, kila jiwe lina jina la mtu yule walikuwa akifanya machafu. Mwenyezi Mungu anasema wama hiya min adh-dhalimina bibaid, na adhabu kama hizo na mateso haziko mbali kwa watu wenye kufanya dhulma ya kufanya matendo kama hayo. Na mimi nataka kusema kwamba sisi tumewazidi qaumi Lut.